Kuwa Simba nguvu 11 afu tukatoboa. Hatuwezi kufanikiwa. Leo unaona wanatoka baadhi ya wazee wanajiita wao wazee wa Simba. Wale sio wazee wa Simba. Wale ni kausha damu wa Simba. Mzee wa Simba hawezi kutoka akamtetea mtu ambaye anamuumiza ndani ya misimu minne anakosa ubingwa. Mechi tano ndani ya misimu miwili unafungwa na mtani wako, alafu unatoka unamtetea huyo mtu. Unaanzaje kumtetea? Huwezi kumtetea huyo mtu, lakini wanamtetea kwa sababu wana maslahi nao, wanaachua 200 200 za kununua vitunguu na nyanya nyumbani, ndio wanatoka wanaenda kutetea. Lakini wakitoka kwenye kipindi wakiwa nyumbani hawaongei yale maneno. Wakiwa off mic wanaongea vitu kama sisi. Ile wakiwa on mic pale wanaenda kutetea ugali wao. Sasa usitetee ugali wako kwenye taasisi. Ile ni Simba Sports, ni timu ya watu. Ile sio timu ya mtu. Wewe umesikia Azamu kuna kelele kama hizo?
Hapana.
Azamu ni timu ya mtu. Hii Simba ni timu ya watu. Kama timu ya watu lazima ukipewa mamlaka kaiheshimishe ile mamlaka. Sasa unaenda pale unaongelea jeuri. Mtu anakuuliza unasema wewe ununui chumvi. Sawa, mtu akiuliza wewe una Simba unaongea hivi anasema huyo sio Simba, labda akajipaka rangi. Sasa hizo si dharau hizo?
Kwa sasa hivi
Sheikh, kuna kiongozi anajibu shit.
nguvu mbili sasa.
Sasa hivi kuna Simba nguvu 11. Sio, umenielewa?
Ndio.
Simba si nguvu moja, imeongezeka moja nyingine, ikiongezeka inaitwaje?
11.
Simba nguvu 11. Maana kuna nguvu ya ziada inaongezeka ya watu hawa tunawaita sasa hivi slogan yetu kausha damu. Hawa kausha damu ndio wanatutesa sisi. Sasa hawa tunawezaje kuwaondoa kwenye nyakati hizi? Lazima tupambane kwa jasho na damu, tunahakikisha nguvu 11 inakuwa haipo, inarudi Simba moja. Ndio maana unaona sisi tunapambana sasa hizi. Watu wanakaa wanajibu shiti kama jana eti wazee wanakuwa na masteward wa kuwalinda. Unalindwa maana kama unaongea kitu sahihi unaweza kulindwa. Maana mpaka unaonekana unalindwa, maana unachokiongea ni ushubwada. Ndio maana wanataka ulinzi. Mbona sisi hatukuwa na ulinzi? Maana tulichokiongea kiko sawa.
Ndio.
Ndio maana tulikuwa na ulinzi, lakini wanaitisha ulinzi. Hao masteward wanaomba walinde, wengine wanadai hela zao mpaka leo hawajapewa. Alafu naomba mtu akulinde. Wewe unajitambua. Kwa hiyo sasa hizi tunapambana kuondoa kausha damu Simba.
Hapana.
Wakiondoka kausha damu, nguvu moja inarudi pale pale.
Kwa maana yake kuna watu wanaangalia maslahi sasa.
Si ndio kausha damu? Kama hao wazee sasa hizi. Hao wanaenda wapi? Si ndio wanaelekea ukingoni? Sasa hizi wanajifanya pale kuna NSSF. Pale hakuna jengo la NSSF Simba. Sawa? Sasa jengo la NSSF kwenda kupewa ruzuku hakuna. Kama NSSF Mangungu anayo kwake, waende kwa Mangungu akawapa NSSF huko. Lakini sio kwenye klabu yetu. Tumeshaamua, tumeshamchoka, hatumuhitaji Murtaza Mangungu ndani ya Simba Sports. Akalale mbele huko.
Lakini muda wake si bado wa madaraka yake.
Muda wa nini? Kwani mwenzake Mchunga alipoondoka alimaliza muda wake? Mechi moja tu alopigwa chuma 5-0, kakimbizwa kama kunguru. Yeye mechi tano kafungwa na watu wametulia. Sasa imefika wakati sasa. Baada ya wazee ndio wanasimamaga na kuanzisha mijadala hii, lakini sasa hivi wazee wameshakuwa kwamba wako pamoja na yeye, wamekuwa kausha damu kama yeye. Kwa sasa hivi tumeamka vijana wenye timu yetu. Hatuwezi kukubali utoto. Hatuwezi kukubali uboya huu unaoendelea. Tutapambana kwa kila idara, tunahakikisha Murtaza Mangungu na jopo lake wanasafisha banda hapa. Kuna kuwa kweupe, tunaanza upya kama 2018. 2018 tumekata viongozi 7 ambao walikuwa utawala kina Aveva. Sasa tumwache huyu? Huyu anasafika na watu wake wote tunaondoa hapa. Tunaleta watu wengine.
Ndio, lakini huoni kwamba msimu ndio ulikuwa mafanikio zaidi?
Mfanikio kwenye nini?
Shirikisho.
Sisi hatuangalii kucheza finali brother. Sisi tumecheza finali mwaka 93 Mangungu yuko kwao Kilwa huko analima miogo.
Ndio.
Hatuko naye. Sawa? Simba tumecheza back to back robo finali zaidi ya 4, Mangungu hayupo. Sio, umeelewa? Leo Mangungu anakuja kujivunia nini Simba? Lazima ajivunie nyumbani, huwezi kujivunia ugenini hapa nyumbani hujafanya vizuri.
Baada ya miaka 30 ndo mnafika finali.
Ajivunie kwanza hapa. Sawa, tukufika kwa ajili ya Murtaza Mangungu, tumefika kwa ajili ya uweledi wetu wanachama na mashabiki na tajiri wetu kuweka hela. Sawa? Yeye katikati yeye hayupo. Sisi tuko tunafika robo finali tena kibabe na tulikuwa kwenye top 10, yeye hayupo. Sawa? Kwa hiyo binafsi ana alichokiongeza kimataifa zaidi ya kutunyong'onyesha hapa nyumbani. Tunafika robo finali kila siku, tumecheza finali hapa, tumekosa ubingwa mara ngapi?
Hii mara ya 4 sasa.
Si mara 4. Tumefungwa na nyuma mwiko mara ngapi? Si mara 5 mfululizo.
Ndio.
Tena ndani ya miaka hii miwili tu.
Miwili.
Hasa wewe kiongozi anastahili kubaki Simba. Yaani uonekane mzuri kule, hapa uonekane sio mzuri. Maana yake yeye hapa ana timu yake. Kwa hiyo akirudi hapa tu anagawa 20%. Ila tukienda kule tunakuwa tuko pamoja. Sasa wewe hafai kuwa kiongozi. Kiongozi mwenye mabaka mabaka kama chui sio kiongozi.
Ndio.
Kiongozi ni yule mwenye rangi moja kama slogan yetu ilivyo. Kwa hiyo yeye tushamuona ni ndege kaingia mwenye rangi tofauti. Atuache.
Kuna msimu kamfunga Yanga lakini hajachukua ubingwa.
Hata sisi nyuma mwiko alishatufunga misimu miwili katika ile misimu minne, lakini sisi tumekuwa mabingwa. Alafu sisi focus yetu sio kutufunga nyuma mwiko. Kinachotuumiza tu kwamba unakubaliana na watu sehemu unapeleka unavyotaka wewe. Hii timu haiendeshwi kama lori. Sisi tumekupa timu kwa nia njema. Sasa sisi tumekupa zamana unatudharau. Sisi tukufanye nini? Kwa hiyo huu ni muda umefika, atuache. Asijivunie sisi nilimfunga nyuma mwiko. Sisi hatuangalie hicho. Tunachokiangalia mataji umechukua. Sawa? Je, umoja umerudisha ndani ya Simba? Mpaka leo wanachama wasajiliwi. Mpaka leo hii. Na yeye kasema ana funguo zote. Hizo funguo sasa hizi zimepotea. Hazioni za kufanya wanachama wasajiliwe. Mashine anabeba ya watu kutolea kadi pale, hata wale wanapoteza kadi. Kabeba kaeka nyumbani kwake. Unapoweka nyumbani kwako ndio ofisi za Simba hizi.
Ofisi ziko pale klabuni, toka Sodi Mkwabi yupo ziko pale. Lakini kana yeye ofisi kazihamisha akapeleka macho Masaki ili akapige vizuri. Tunamwambia tuache.
Hamuogopi kufutiwa wanachama?
Nani mwenye jeuri ya kutufutia wanachama? Kwanza unajua kuna watu hawajui katiba ya Simba inavyosema. Mkutano mkuu ndio wenye mamlaka kumfuta mwanachama. Sio wewe umekaa nyumbani kwako, wewe sio mwanachama wa Simba. Kauli hiyo umetoa wapi? Huyo unamwambia sio mwanachama wa Simba ndio alokuweka wewe madarakani. Unaweza gani wa kumfuta wanachama? Hivi rais wa nchi ana mamlaka kumfukuza diwani?
Hapana.
Ana mamlaka kumfukuza ubunge kwenye jimbo lake?
Hapana.
Kwa nini? Maanake wale wote wamechaguliwa na wanachama.
Mpaka ndio.
Wenye mamlaka kuondoa wale ni wanachama. Wanaondolea wapi? Kwenye uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo hata sisi mwenye mamlaka kumuondoa mwanachama kwenye nafasi yake ni wanachama wenyewe. Sio wewe umekaa umekula miogo yako, umekula pombe yako huko ya visungula, mimi namuondoa mtu wanachama, unajua hiyo. Ajaribu kwangu mimi. Hapo atanijua mimi. Ajaribu kwa sababu yeye mimi hajanipa kadi. Yeye kaja Simba mimi kanikuta, nipo Simba muda yeye kaja kanikuta. Anakuja kuomba kula mikono nyuma, nimemwambia kwenye kampeni. Wenzako wengi washakuja na njia hizo hizo, afu mwisho wa siku akatuzingua. Wewe vipi?
Ndio.
Akajifanya hamna, mimi nitakuwa pamoja na nyinyi kila kitu. Sasa hizi kinaonekana. Nilichomwambia sasa hizi kinafanya kazi.
Anaanza na Dr. Mo.
Dr. Mo anamuweza bwana. Kwani Dr. Mo aliitisha press peke yake pale? Yeye kama ana sababu tofauti na Dr. Mo nje ya Simba, azizungumze huko. Akiwa na sababu na Egi Simba nje ya Simba azungumze huko, lakini ndani ya Simba si yote ni wamoja. Hata tulichokitia pale, tulichokipambania, hatujapambania mtu pale. Sisi tumepambania Simba. Na ndio maana hata tajiri tulimwambia kwenye jopo lako pia piga chini hao, unaona wako sawa, futo ndoa hao.
Ndio.
Sawa, weka wengine. Unakubali vipi watu wakuumize na hela za kwako?
Ndio.
Wewe unategemea nini? Rudisha Babla hapo.
Babla.
Sio katili, rudisha Babla hapo. Wafikiri Babla angekubali utoto ule angepeleka timu Babla? Yaani anatoa taarifa kwa umma kama CEO aandike afu timu iende. Angekubali Babla? Kama alimuondoa kocha wake kwenye fence complex ya kuelekea mechi, kamuondoa kocha asiojue pale kwenye maandishi matatu.
Msaliti wakati. Ndio.
Leo angekubali Babla atoe aandike barua kama ile afu timu iende uwanjani? Ajaribie CV yake.
Akiitwa Dodoma anapeleka timu.
Nani? Kwani aliitwa kule?
Akuitwa Mangungu.
Kaitwa nani? Sasa kaitwa mwenye timu yake.
Kwa kule Mangungu alienda peke yake.
Sasa kaenda na Mzee Dalali, Mzee Dalali kiongozi ndani ya Simba. Kachaguliwa na nani sasa hivi? Dalali alikuwa miaka hiyo, sio saizi. Ni mwenyekiti mstaafu wa Simba. Saizi wao wamemteua tu kuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini lile la wazee wale wa ushauri.
Ndio, ndio.
Sasa yule ndio kiongozi aliochaguliwa na Simba, wajumbe hakuna. Kwa nini aende Murtaza peke yake? Maana yake kuna kitu kinaendelea. Sasa hatuwezi kukubali uhuni ule.
Lakini wanasema mnamnyoshea kidole Mangungu. Vipi kamati ile ya mashindano ya Simba?
Kamati ya mashindano imefanya, imeundwa na nani?
Imeungwa na Mangungu?
Sasa unauliza majibu kwa umo umo. Eh? Wewe unasema nguruwe siri mchuzi unazatika. Wewe mchuzi wa nyama gani?
Ndio.
Ya ng'ombe? Ndio mule mule tu. Ndio maana sisi tunataka wa kwanza waondoke. Sawa? Hiyo ndio slogan yetu, na slogan yetu sasa hivi ambayo tunaenda naye. Tuna place nyingine itaitishwa muda wowote, hatutaji jina ni lini, ila muda wowote tunalipua nyingine. Umeona slogan yetu kubwa inasema kabisa, tunaenda na mwendo safisha kausha damu.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio slogan yetu ambayo tunaenda naye sasa hivi. Safisha kausha damu ndani ya Simba Sports.
Na ile kamati ya usajili
Kamati ya usajili si ndio wale wale tu.
ndo wale wale.
Abdalla kumuita Dula. Sasa unauliza nini baba?
Ndo wale wale.
Ndio wale wale Abdalla kumuita Dula. Hivyo leo Try Again tumepiga kelele aondoke kwenye kiti cha bodi. Eti leo Try Again huyo anarudishwa tena kwenye kamati ya usajili.
Ndio.
Kabadilika nini?
Familia
Ah, si ndio sawa sawa na imamu au padri. Hivi akibadilisha dalizi anabadilika?
abadiliki.
Jina lile lile hii issue kabadilisha nini? Kabadilisha dalizi. Kwa tusidanganyane. Si nani?
Kuona mwekezaji aondoke sasa. Mwekezaji.
Hamna, sio aondoke, yule anamng'ang'ania kwa sababu yule ndo kampambania kuipata Simba. Sasa si kwenye hili lililotokea jana la wale wazee. Maana juzi alipost kwenye ukurasa wake. Anatuambia sisi tupunguze nini? Tempo. Kwa sababu kaona place yetu tulichokiwasha.
Maneno.
Sasa kajibiwa jana na wale wazee wanamkataa sasa.
Ndio. Ndio.
Yeye anawatetea, wanamkataa. Kwa hiyo unaamini mpende akupendaye, asiyokupenda achana naye.
Ndio. Achana na.
Sasa wamemuonyesha. Kwa hiyo atupende sisi wenye Simba yetu, sio wale. Wale nguru mbili tu. Achana nao hao. Wenye Simba ni sisi bwana.
Ndio.
Kwa hiyo akaye akijua saizi akihitaji kufanikiwa ahakikisha anakaa bega kwa bega na sisi wanachama klabu ya Simba pamoja na mashabiki. Watu wakigoma kununua bidhaa zake, Mo hawezi kubaki Simba.
Ndio.
Anafanya nini sasa Simba wakati fans wenyewe washaigomea hiyo timu? Wewe unakaa unafanya nini hapa? Wewe unakaa kwenye mtu ambaye hauna wanyama unafanya nini? Wewe umeenda na nyavu ukavua samaki. Samaki wote hawapo.
Ndio.
Wanaruka ruka tu popo. Wewe unavua popo. Baada ya kuvua samaki si atatoka bana. Kwa hiyo lazima tukubalie sisi, atufate sisi.
Ndio.
Sababu sisi tunamuelewa kwa sababu yeye ndo kaitoa Simba madongo poromoka kuiweka hapa ilipo. Hata kama ana mapungufu yake, lakini hayajazidi, sisi tunapata furaha, mbona?
Ndio.
Tuna heshima Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ya nani? Si Dewji. Sasa wewe unawezaje kumkataa huyo mtu kirahisi rahisi?
So Mangungu.
Ah, Mangungu nani bwana? Mangungu si kikundi fulani tu kimevamia Simba.
Yule anawatetea wanachama Mangungu.
Nani? Anatetea kati anawagawa wanachama.
Kwa sababu
Anawaita watu wanawapa shilingi 2000 wanaenda kuongea uhuni. Alafu akitoka off mic wanaongea tofauti, wanaongea sawa na sisi lugha moja. Ila wakiwa kwenye mic wanajifanya wana lugha tofauti. Ila wakiwa off mic ukikaa nao wanaongea lugha moja. Hasa watu hao.
Au si wauaji hao? Au mimi ndio maana nimekwambia kausha damu. Ndio sisi tumekuja na harambee ya kusafisha kausha damu baada ya press ya vile vizee hivi. Maana sio wazee, vile vizee.
Ndio. Vizee.
Sawa, ile ni press yao ya vizee, ile kikao cha harusi. Press hizi kukaa ile. Press wewe unaenda ukumbini tu, ukumbi una masofa.
Ndio.
Ukumbi gani una masofa? Wewe ushaona ukumbi una sofa?
Si wanalinda maslahi ya Simba.
Ngoja, nani analinda maslahi ya Simba? Wale ndio wanaharibu maslahi ya Simba, na ndio maana tumekuja na operation ya kusafisha kausha damu.
Wazee.
Hii ni operation kubwa, safisha kausha damu.
Ndio. Ndio.
Wakibaki kausha damu, sisi tutaendelea kunyonyolewa mpaka basi. Tutakonda sana. Hao lazima waondoke. Wewe mpaka mzee kama unamsikia anaongea maneno magumu yale, anatumia lugha ngumu kwenye press. Anaumia. Na mwanao huko kila siku anampigia simu za dharau.
Ndio.
Bado mimi toka nimeingia madarakani ni miaka 3, bado kuna 7, akijumlisha na ule mmoja miaka 11.
Da.
Hao yanapigwa. Sasa unafikiri mzee atakuwa na furaha?
Hawezi.
Ndio maana kaongea yale maneno kwa uchungu. Sawa? Sasa mtu anakurupuka, oh Dr. Mo tunakupa siku 3, sijui kule. Wewe unampa siku 3 Dr. Mo, wewe nani? Una mamlaka gani kwenye Simba kati wewe ndio mharibifu wa katiba? Eti anajiita Ustazi Masudi, Ustazi Masudi utakuwa wewe. Wenye majina kina Masudi wote matapeli. Wewe au hakuna ile nyimbo ile?
Nayo.
Masudi amekuwa jambazi, ukikutana naye usiku mpitie mbali. Au hujui ile nyimbo?
Naijua hiyo.
Ah, afu wewe unajifanya wewe eti kiongozi umpeleke mtu maka. Jikanyage.
Ndio.
Uingie kwenye 18 zetu. Afu utatujua sisi nani. Leo nimempigia simu leo.
Ndio.
Kakata simu yangu.
Nani huyo?
Huyo huyo anajiita Ustazi Masudi huyo.
Masudi.
Kakata simu yangu. Lengo langu tueleweshane. Sisi tulikutana siku 2 zilizopita na nyinyi jana mmekutana. Sawa? Kile mlichokijadili kinaendana tukijadili sisi.
Ndio.
Hatukufika huko kakata simu.
Au yule Yanga yule.
20%.
Ah.
Msafara wa mamba babu, kenge wakosi. Kenge washaonekana. Ndio maana nimwambia watu sasa hivi mwana Simba kokote ulipotembea na dumu la petroli kukuta shimo lolote hata kama la panya, tia mafuta, tujue humo kuna nani. Anaweza kachimba panya kia anakaa nyoka. Tia mafuta, akiwemo anatoka.
Ndio.
Nyoka vumilie mafuta dakika 2 tu, hata kwa kilomita 1000 huyo hapo.
Ndio.
Unajua kule pale adui yetu. Kwa saizi adui wa Simba wote wanachama na mashabiki wanawaona. Hawa wanaojificha.
Ndio.
Kwa sababu mashabiki walikuwa hawajui kama wale wengine wa my fans wa Simba kitakitaki, machawa walikuwa hawajui.
Mfano akina nani?
Si wataji kwa majina, wewe mwenyewe unawajua mafensa wa Simba mpaka leo kama vile wamechomwa sindano za ganzi midomoni hawaongei mpaka leo. Wako kimya, wanaogopa wanaanzia wapi?
Wana maslahi itaku.
Ngoma ya Seketule hii. Wewe baba, hii ngoma ya Seketule. Masiala nini?
Ndio.
Ngoma ya Seketule tumeianzisha hii.
Kwani msimwache Mangungu amalize ile misimu minne, misimu yake ile muda wake uliobaki, kwa sababu mpira wa Bongo sikupokezana, nyie mmechukua mara 4 na Yanga mara 4. Kwa hiyo huenda labda msimu unaokuja mkachukua nyie.
Issue sio kuchukua mara 4. Katika mara 4 tuliochukua sisi nyuma mwiko, sio katika mechi zote za ligi, katika hiyo misimu minne, si mechi 8. Tuliwafunga mechi zote.
Hapana.
Unajua tuliwafunga mechi ngapi? Tuliwafunga mechi 2, mechi 2 sare.
2.
Sawa, na wao wametufunga mechi ngapi? Mechi 2 katika misimu ngapi?
Ndio.
Minne. Katika hizo mechi 8 maana tuligawana kwenye kushinda.
4.
Pamoja tulikuwa mabingwa baki tubaki miaka 4. Lakini sasa tulishinda 2 na wao wakashinda 2 sare 2 katika misimu minne hiyo.
Ndio.
Sio, umeelewa kwa makini?
Ndio.
Lakini wao katika misimu yao minne Simba kafungwa mechi ngapi? Mechi 3 za ligi.
Mechi 3, 2.
Ngao ya jamii mechi 2, mechi 5.
Mara 5 mfululizo.
Hiyo si aibu hiyo?
Aibu.
Sio aibu hiyo? Na nasema mechi 3, tumefungwa mechi 4.
Aibu hiyo.
Msimu wa kwanza tukapigwa mechi goli 5-1. Sawa? Sisi tumepigwa 5-1. Tukaja tukapigwa 4 ngapi? Tukapigwa 2-1. Omo ndio away hiyo. Msimu wa kwanza ile goli 7. Msimu huu tukafungwa goli 1 la Kayoko, tukaja tukafungwa hii 2-0. Sawa, goli 3 hizo na zile goli 7, goli 10.
Ndio, ndio.
Kwa ngapi? Goli 10 kwa 3, kwa 2, kwa 2 tu.
Kwa 3, kwa 2, kwa 2.
Goli 10 kwa 2. Yaani wewe mtu kafunga goli 10, wewe una goli 2 tu, anachanya 8. Wewe unafaa kuwa kiongozi wewe.
Kweli mtihani.
Sawa? Kwa hiyo maana wao wamepata faida kubwa ndani ya misimu yao minne kwenye kutufunga sisi kuliko wao katika misimu yetu minne. Hatujiulize tajiri wetu sasa kaondoka.
Kwamba Mangungu anafurahia hichi anachokiona labda.
Si anapiga selfie na watu wake huko, wanapongezana. Hata yule ngamia inawezekana kanunua yeye. Yule ngamia alokunywa supu pale, katakuwa kanunua yeye na wasiwasi mkubwa.
Yule Acha ba.
Mimi nakwambia, wewe ushai kuona kiongozi anafanya utoto kama ule mpaka leo hajaomba radhi kwa wanachama? Ushai kuona? Yeye anafurahia tu. Sasa wewe kiongozi, yule kaja na maslahi yake binafsi kwa ajili ya nyuma mwiko. Atuache.
Hataki migogoro labda.
Hataki migogoro ndo atuachie timu yetu aende huko kwao. Yeye ndo kaleta migogoro Simba. Wenzake wote walikuwa wanarudisha umoja. Yeye kaja kuua umoja ndani ya Simba. Sasa hivi anatugawa, sasa anatekeleza makundi na wapa watu 200 200 wanatukana watu. Hasa wa Simba. Mimi nafikiri hao kausha damu mimi nitakuwa na furaha nao. Hata nikutane nao wapi hao? Au ununi ununi tu.
Wale wazee wanasema nyie hamjamchagua ndio maana mnampinga Mangungu.
Yeye kamchagua. Yeye kamchagua.
Yeah, huenda akamchagua yule mwanachama.
Mwanachama wapi hao kausha damu tu. Nimekwambia kwa off mic hawaongei aliyoongea jana pale.
Ndio.
Watu si wamepigiwa simu huko.
Ndio.
Off mic hawaongei. Wako pamoja na sisi. Sawa? Ile wakiwa on mic tu wanaongea tofauti. Maana yake hao ni Yuda.
Ndio.
Sawa? Yaani wakiwa hivi wanaumia, ile wakiwa pale wanamsifia.
Ili awape zile 200. Au sio? Ndio maana kwamba tumekuja na harambee ya operation maalum, kausha damu, safisha kausha damu Simba Sports. Kwa hiyo kausha damu lazima aondoke Simba. Watake wasitake wataondoka. Wasimtishie mtu, si utampeleka mahakamani, si utamfungia wanachama. Sisi tunajua kanuni zote na sheria za katiba hiyo ya Simba hiyo mbovu. Maana katiba mbovu kitu tunaijua.
Ndio. Kwenye kikao Mangungu kasema kwamba msimlalamikie yeye peke yake, muangalie pia wachezaji labda wanavyokosea, sio yeye mnampa lawama tu.
Wachezaji anasajili nani?
Kamati ya usajili.
Wao si viongozi ndio wanahusika. Sawa?
Ndio.
Wewe wakati unamuona mchezaji anazingua, ulichukua hatua gani? Usubiri ufunge utafute kigezo kwa mchezaji. Kwani msimu uliopita waliondoka kina Saido, kina Chama walitangaza nini? So wanasema Simba kulikuwa na maduka.
Ndio.
Wachezaji wanauza mechi. Ah, mwaka huu duka nani? Kauza mechi nani? Shabalala, Kapombe.
Ubora wa Yanga.
Kwa hiyo mwaka huu hakuna duka. Mwaka huu bora ndio umeamua.
Ndio anavyosema.
Sasa unawaelewa? Unawaelewa? Hatujapigwa nje ndani.
Ndio.
Au tulipata ushindi hata mechi moja? Sasa wewe unaongea nini sasa hizi? Atoke tu.
Ndio.
Hana jipya, atoke. Kashindwa kusimamia mchakato wa mabadiliko, kashindwa kurudisha umoja wa wanachama. Sasa hizi ndo kwanza anaua wanachama, kadi hazitoke mpaka leo tumeambiwa mkurugenzi wa wanachama anaajiriwa mpaka leo kimya. Toka!
Ndio.
Katafuta maisha mengine huko, achana na Simba. Mafanikio uliyopata Simba na kutosha, nenda nyumbani kwenu kaangalie maisha mengine. Kama ni ubunge uko unataka kurudi tena kwenu, nenda kagombanie Kilwa kwenu ubunge, tuachie Simba yetu.
Ndio.
Tushachoka sisi.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna issue ya Ngoma, kuna wachezaji baadhi wameachwa Ngoma na kama watatu hivi, Aishi Manula na wengine. Unaonaje hii nanili? Panga pangua ya kikosi.
Mimi saa hizi kuzungumzia habari ya thank you za wachezaji sitaki. Wala kuzungumzia welcome za wachezaji sitaki. Mimi agenda yangu kubwa operation maalumu, safisha kausha damu kwanza Simba. Alafu usajili utafata baada. Wewe nyumbani kuna takataka, unachukua chakula unaweka hapo hapo kwenye takataka. Wewe unategemea nini usipate ugonjwa? Yaani unakula kwenye jalala usipate ugonjwa. Safisha kwanza pale pawe safi alafu weka chakula. Kwa hiyo waondoke kwanza wale, alafu sisi habari ya kusajili ndo tutajua.
Acha go.
Lakini kwanza waondoke.
Ndio. Ndio wawapishe.
Saizi hata ukiambiwa usajili kwamba kila mwaka Simba inasajili, inaacha. Simba mpaka sasa hao waandishi wametunza kumbukumbu wachezaji 52 Simba wameondoka. Hao si walikuja Simba na wote si wameondoka.
Ndio. Ndio.
Mtashangaa msimu huu kuondoka mchezaji Simba.
Hapana.
Si vitu vya kawaida miaka yote na duniani kote vilabu vyote vinasajili saizi, kuna watu wanaondoka, kuna watu wanaingia.
Ndio.
Hiyo kawaida, ile kama siti ya daladala, huwezi kukaa pale milele. Utaingia na utaondoka, wenzako watapanda na utalipa nauli ile ile. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi ninachokiamini kwanza, thank you ya wale wanaiendesha daladala.
Ndio. Ndio.
Akiondoka dereva daladala, wewe leta abiria yoyote, mimi niko tayari. Lakini kwanza dereva wa daladala aondoke.
Yeyote aondoke dereva.
Ya, kwa sababu dereva hawezi kubadilishwa.
Kwa dereva Mangungu.
Sasa dereva Mangungu, konda wake Try Again. Waachie kwanza.
Wale wote wawili.
Hao wote waachie ngazi, waondoke kabisa.
Try Again si upo upande wa mwekezaji.
Sawa, na yeye amsafishe mtu wake kule, sio yule ndo Abdalla kumuita Dula. Mwaka jana tumeandamana aondoke na katoka kwenye kile kiti kajiuzuru. Anarudi anakupendekeza wewe bosi urudi pale. Ana mamlaka gani ya kumwambia bosi arudi pale kati wewe bosi ndo kakuweka? Yule ni mipango ili mradi amrudishe bosi na kwa kamrudisha kamweka kwenye kwapa. Toa kabisa wewe, toa barabarani huko. Tushamchoka sisi. Huyo ndo karibu katiba yetu.
Try again.
Sasa nakaa nasubiri nini?
Ndio.
Pamoja na unaenda kupigania kuipata Simba. Simba ushaipata na wenye Simba ndo sisi, sio Try Again. Yeye alisimamia tu. Simba ushaipata, huyo achana naye.
Ndio.
Atajua maisha yake mbele. Kama mafanikio kashapata tayari, anasubiri nini?
Ndio.
Katiba kashatuharibia tayari, anasubiri nini? Piga kule. Atuache Simba tuendelee na mambo yetu.
Kwa mfano Mangungu akashindwa kujiuzulu sasa mpaka ule msimu wa uchaguzi mwaka kesho, si ndio?
Kama hajajiuzuru, si msimamo wetu ni mmoja. Sawa, tukishatumia mbinu zote zimeshindikana, si msimu huu hatununui jezi wala kitu chochote kinachohusiana na klabu ya Simba, na wala hatutokwenda uwanjani.
Ndio.
Yaani mpaka msimu unaisha. Alafu tuone sasa wale majeuri. Kama nyumbani chakula hakuna, maji hakuna, wewe utakaa hiyo nyumba?
Wale majeuri wale wapi wale?
Wanajijua. Utakaa Simba? Hujaiacha Simba? Sasa sisi kama kuna mtu anamtetea Mangungu abaki, tutanyoshana hapa.
Lakini Simba kubwa.
Simba kubwa, wenye Simba ndo sisi. Ukisema Simba kubwa, Simba ya wanachama.
Ndio.
Simba sio ya mtu fulani.
Sio Mangungu.
Sio ya Mangungu wala Joni wala Shabani. Simba ya wanachama na mashabiki. Ndio maana Simba kuwa kubwa. Huwezi kuniambia timu iko nafasi ya 5 Afrika imekuwepo tu kwa maneno. Ilipo kwa vitendo. Sisi tumetumia pesa zetu kwenda viwanjani.
Ndio.
Tulipata tuzo ya mashabiki bora. Kwa nini tulipata tuzo ya mashabiki bora? Tunajitolea kwenda uwanjani kwa pesa yetu. Tulikuwa tunaingia bure sisi kama wenzetu wanywa supu?
Ndio. Hapana.
Sisi tunaenda kwa pesa yetu, ndio maana tulipata ile tuzo. Tumewatengenezea pesa Kafu. Waulize wao mpaka sasa hivi Kafu wametengenezea shilingi ngapi? Msimu uliopita timu iliyoongoza kuingiza mashabiki wengi, ile tukio kubwa duniani, fuatilia. Huwezi kuliona. Yaani timu iliyoongoza kuingiza mashabiki wengi ndio iliyopata hela ndogo. Wewe ushawahi kuona? Ushawahi kuona duniani timu iliongoza kuingiza mashabiki wengi ndio iliyopata mapato madogo?
Nishai kuona inatokea.
Au mashabiki wameingiaje wengi afu mapato yawe madogo? Eti hivi unaambia bwana aloenda baharini kuvua alotoka na samaki wengi ndio alopata hela ndogo. Maana hao samaki walikuwa washavunda hao.
Ndio.
Kauza nusu hasara wabovu. Mimi nimepata samaki wachache, lakini samaki wale wote bado wako nyuu, wako mpya.
Ndio maana nimeuza hela nyingi. Sawa? Kwa hiyo maana tafasiri ushanielewa. Maana wameingiza hela ndogo kwa sababu wameingia bure. Si umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo sisi hatutaki huo uhuni. Atoke Murtaza na watu wake.